Kutokuwepo kwa udhibiti na usimamizi wa viwango kwenye taaluma ya habari na utangazaji kumechangia serikali na wadau wenyewe kuona umuhimu wa kuwa na sheria itakayoainisha bayana sifa na viwango vya kitaaluma katika tasnia ya habari. Kukamilika kwa sheria hii pia kutapanua wigo wa upatikanaji wa habari kupitia mitandao ya internet na kukidhi kasi ya maendeleo ya haraka ya teknolojia ya habari na utangazaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine kubwa ya sekta hii ni kuibuka kwa ukiukwaji mkubwa wa maadili ya uandishi wa habari nchini. Baadhi ya waandishi wa habari, nasisitiza baadhi ya waandishi wa habari, wamekuwa wakikiuka maadili ya fani hii kwa kuandika habari ambazo zinapotosha umma, uchochezi na kupeleka usalama na amani katika nchi yetu kuwa katika hali ya hatari. Kila mmoja wetu humu kwa namna moja ama nyingine ni mwathirika wa uandishi usiozingatia weledi na unaoendeleza habari za uzushi, uongo, tetesi au visasi. Aina hii ya uandishi kwa upande mmoja imechangia na kutokuwepo kwa sifa zilizoainishwa za mwanahabari ni nani, na matokeo yake ya kila mtu siku yoyote anapojisikia tu anaanza kufanya kazi ya uandishi wa habari. Aidha, baadhi ya waandishi wanapokuwa wamekiuka maadili haya, mara nyingi vyombo vyao ndivyo vimekuwa vikichukuliwa hatua kwa makosa ya mwandishi binafsi, hivyo kuathiri wamiliki na wafanyakazi wengine wasiohusika na tatizo lililosababishwa na mwanataaluma huyu. Mapendekezo yaliyomo katika sheria ya huduma za habari kwa kiasi kikubwa yanalenga kutatua changamoto hizi zilizoainishwa hapo juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, madhumuni na mpangilio wa mswada. Madhumuni ya mswada huu ni kutungwa kwa sheria ya habari ya huduma za habari, The Media Services Act 2016, yenye lengo la kuweka masharti ya kukuza na kuimarisha taaluma na weledi katika tasnia ya habari, kuundwa kwa bodi ya ithibati ya wanahabari, baraza huru la habari, kuweka mfumo wa usimamizi wa huduma za habari na masuala mengine yanayohusiana na taaluma ya habari na utangazaji. Mswada umeandikwa katika mfumo unaotekeleza haki na wajibu wa vyombo vya habari, kwamba vyombo vya habari viwe huru katika kutafuta, kuhariri na kuchapisha au kutangaza habari, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa haki yao ya katiba ibara ya 18 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Lakini pia ikiwa ni kutekeleza haki za kimataifa za uhuru wa habari kwa mujibu wa Tamko la Haki za Binadamu 1948, Mkataba wa Kimataifa kuhusu Haki za Kisiasa na Kiraia 1966 na Mkataba wa Afrika kuhusu Haki za Binadamu na Watu wa 1981. Lakini mswada pia umeandikwa katika muktadha wa kutambua kuwa haki hizo pia zinaendana na wajibu ambao vyombo vya habari vinapaswa kubeba. Kifungu cha 19 cha Mkataba wa Kimataifa 1966 kiliutaka hapo nilioutaja hapo juu kinaainisha ukomo wa uhuru wa habari, ikiwemo wanahabari kutotakiwa kuandika habari za kashfa, kuhatarisha usalama wa nchi, amani ya nchi, afya ya jamii na maadili ya taifa. Aidha, mikataba ya kimataifa pia inataka vyombo vya habari kulinda haki ya usiri na utu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale ambapo mswada huu umeweka makosa mbalimbali na adhabu kwa wanahabari, basi si kwa nia ovu ya kuzuia haki za kibinadamu za wanahabari, bali kutekeleza matakwa haya ya kisheria za kimataifa ambazo zinawapa wanahabari wajibu, lakini pia kulinda haki nyingine za kiraia na usalama wa nchi yetu. Wanahabari wakisimama katika maadili yao na kutii sheria, hawana sababu ya kuhofu vifungu hivi. Serikali itakuwa mlinzi wao namba moja wa haki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya sheria inayopendekezwa kutungwa ni kama ifuatavyo. Moja, kuwa na sheria itakayotekeleza sera ya habari na utangazaji ya 2003, kuwepo kwa mfumo madhubuti wa kisheria wenye kukidhi mahitaji ya wakati katika usimamizi wa taaluma ya uandishi wa habari, kuainisha vyema kwa haki na wajibu wa wanahabari nchini, kuwepo kwa wanahabari katika tasnia ya habari wenye sifa stahiki, kuwepo kwa mfumo wa kutatua migogoro ya wananchi na vyombo vya habari, kuwepo kwa utaratibu wa mfumo wa umiliki wa vyombo vya habari, kuweka mfumo wa bima ya lazima kwa wanahabari, kuwepo kwa vigezo maalumu vya usajili wa magazeti, kuwepo kwa chombo cha kusimamia ithibati kwa taaluma ya habari, na mwisho kuwa na baraza huru la wanahabari na bodi ya wanahabari.